Yo, mambo vipi? Back to the business yo. Ikiwa imepita mwaka mmoja tangu kufariki ya aliyekuwa mzazi mwenzake wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Ivan Ssemwanga. Zari the Boss Lady ameshuka ama ameandika kwenye Instagram story yake IG maneno haya: "When they call it inheritance, I say we started from the bottom. Now as after 2010, not before. Get your fact right. We hustled all the way up. Go get your some haters too. It shall be easy right." Maneno hayo yakiwa na maana kwamba pale wanaposema urithi, nawaambia tulianza tukiwa hatuna kitu. Nyie mmetujua baada ya 2010 na sio kabla ya hapo. Hayo ni maneno ambayo ameandika Zari the Boss Lady na kuwaambia wale watu ambao walikuwa wanasemaga kwamba Zari alimkuta Ivan akiwa tayari ni tajiri, alimkuta Ivan tayari akiwa na pesa zake. Kwa hiyo leo ameandika na kuweka picha pale kwenye Instagram IG yake kwamba alimkuta Ivan akiwa hana kitu. Kwa hiyo wamehaso wote, wamehangaika wote mpaka kupata utajiri huo ambao wao wameupata. Lakini ukoo wa Icon Ivan ulimteua mtoto mkubwa wa Zari the Boss ambaye anaitwa ni Pinto Ntale kurithi mali zote za baba yake ambazo ziko nchini Uganda. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady alibarikiwa watoto watatu na Ivan, watoto wote wakiwa ni wa kiume ambao ni Pinto Ntale, Raphael Junior, Lily na pamoja na Lily Q, hao akiwa ni watoto wake watatu. Lakini mwanadada huyu Zari the Boss ana watoto watano, watoto wawili akiwa amewapata Tanzania akiwa amezaa na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Watoto hao ni Prince Milan pamoja na Princess Tiffah. Kwa hiyo bado nawakumbusha wale ambao mnaosema kwamba Zari the Boss Lady aliyemkuta Ivan akiwa hana kitu, mnakuwa mnafeli kwa namna moja ama nyingine. Kwa kupata story ambazo zina trend, subscribe, comment pamoja na kushare akaunti yetu ya YouTube Longa TV, lakini on Instagram utatupata @longa_tz. Mimi naitwa Spira, I'm out.